Yes, bana, hii ni time nyingine tena ya exclusive interview na hapa tupo na Aunty Lulu. Ukimtazama mashallah amependeza. Leo hajavaa nguo za kazi kazi, amependeza na tupigana story nyingi sana kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na of course amekuwa akifundisha vitu vingi sana, lakini pia tumekuwa tukilipuliwa huko sometimes na kuna mengi sana ambayo yanaendelea. Niko naye hapa napiga naye story nyingi sana sana. Unachotaka kufanya ni kusubscribe hapo chini ili wa kwanza kupata story zote ambazo tutakuwa tusogezea karibu. Aunty Lulu, heshima yako.
Ah, jamani, heshima yangu, asante, nashukuru. Niambie.
Umepoa sana.
Nimepoa nini sasa yani?
Nishakuzoea nikikuona kule kwenye Instagram umecharuka.
Twende kazi, utaniona tu nitakapocharuka. Yaani inategemea na swali lako utakavyoniuliza.
Okay.
Ehe.
Kwanza umependeza sana.
Asante, asante sana.
Ukiacha kuvaa zile nguo za kazi kazi zile, kitambaa chekundu na nani.
Na kiatu kirefu pia kuvaa naweza, maana kuvaa kiatu kirefu pia kipaji jamani, si mnaona?
Sio ukifika sehemu unavivua.
Anivivue nafanyaje mimi? Mimi mwenzako nina afya. Usione huu mnene, hizi nyama tu. Mwenzako nina afya. Hata kukimbia navyo nakimbia navyo.
Siku hizi wanaume wanapenda wanawake vipotable. Sasa mwili ukiwa mnene hivi.
Jamani, mimi mume wangu anapenda mwanamke mnene jamani. Ndio hapa kaniambia Lulu ujiachie, nataka unenepe ujiachie, ndio nimejiachia. Akisema nipungue nitapungua, nitakuwa kipotabu. Yaani nikiona tu nataka test hii naenda vile yeye anataka. Mimi nilikuwa kipotabu. Mimi nilikuwa mdogodogo. Akanambia a mimi nataka unenepe. Sasa hivi nimenenepa. Akiniambia sasa nataka upungue, napungua nakuwa tena mdogodogo. Yaani naenda, mwanamke unatakiwa uwe mbunifu. Umeelewa? Kuna wanawake sio wabunifu ndio maana wanaachwa. Mtoto wa kike unatakiwa uwe mbunifu, ujue vitu vingi. Sio, umenielewa? Unataka niongee au unaendelea kunioja?
Nataka uongee.
Niongee kwenye lipi sasa hapa?
Hilo watoto wa kike hebu wape kwanza masomo waweje.
Mtoto wa kike unatakiwa uwe msafi, mtoto wa kike uwe mbunifu, mtoto wa kike ujipende, ujue kucheza na kitanda.
Wanajisahau sana.
Mtoto wa kike sio mume wako kanuna na wewe unune. Mtoto wa kike mume wako akinuna unatakiwa ujishushe, umplease mume wako. Mume wangu hapa hivi, hapa hivi. Mwanaume, hakuna mwanaume msaliti kwa mwanamke mwenye adabu, mwenye heshima na busara zake. Na hakuna mwanamke msaliti kwa mwanaume aliyetulia. Wanaume wengi mnarogwa kwa sababu wanaume macho yenu yako juu juu. Hapo sasa hivi umeniambia mimi nimenenepa. Utakuwa na mke wako mwembamba. Ukimwona mnene kapita bado unamtolea macho. Wanaume mnarogwa na mtarogwa na mtarogwa mpaka mtarogwa tena kwa sababu hamjatulia.
Sasa Dalulu, naonaga mara nyingi sana kwenye video zako Instagram kuna wanawake wanakuja ili walipue wanaume wale ambao wanawapenda. Wewe unamtrust vipi huyu mwanamke ambaye amekuja kwako anakuambia mlipue mume wangu kwa sababu anafanya 1 2 3 bila wewe kufanya research labda kumfuatilia na nini?
Mimi siwezi kufanya research kwa sababu yule kaja anapenda ujue. Haya mapenzi, afu mapenzi yanauma, afu mtu akishapenda amependa kweli. Na ndio maana mtu akikupenda wewe unachotakiwa utulie. Mtu hawezi akaja pale kama yeye mweu, kama chizi kachanganyikiwa, akasema nataka nimtulize huyu, akatoa hela zake, akatoa gharama zake kama hakukupenda. Ina maana anafanya vile kwa sababu amefanya nini? Kwa sababu amekupenda. Kwa hiyo research unayotaka wewe research ya nini? Na mtu anatakiwa alogwe pale atulie. Mtu pale anapigwa makombola ya maana, anakaa anatulia, anakuwa na akili za kuvuka barabara za kwenda na kurudi na kwenda kazini na kurudi. Hana akili ya kutamani tamani wanawake. Wanawake maradhi ni mengi sasa hivi. Kama una mtu wako mmoja mtengeneze huyo mtu wako mmoja, tulia naye. Utahangaika na wangapi? Maradhi ni mengi ndugu yangu. Kama unataka ndoa mtengeneze huyo huyo akuoe, utulie. Maisha yenyewe ndo haya haya ndugu yangu. Ukimpata mwanamke wa kuendana naye basi wewe tulia muendane naye. Utampata mwanamke mwingine ni kama nuksi, mikosi, zohari. Alivyokuwa hayupo wewe ulikuwepo, yani alivyokuwa yeye yule mwanamke hayupo, maisha yako yalikuwa vizuri. Lakini ulivyomkaribisha yule mwanamke kuingia ndani, 500 unaitafuta. Kwa hiyo ukimpata mwanamke ambaye unajua huyu mwanamke nimempata, riski inaingia bila tabu, bila shida. Simu unapigiwa kwa wingi za kazi, wakati ulikopo una haha unaswampa wewe. Unaenda kutafuta kazi, jasho linakutiririka na upati. Leo hii ameingia mwanamke kwenye maisha yako tayari umeshapata yule mwanamke, riziki inaingia, wewe unaleta tamaa tena. Yule mwanamke anayekuingizia riziki, nyota zimeendana, umtaki, unakuja kutafuta kifurugobe mwingine, unamuingiza ndani, ile riziki ulikuwa unaipata yote inakimbia.
Ili swala la kumtuliza mwanaume kumpiga vikombora hivi linawezekana kweli? Lipo? Watu wanatulia.
Wewe hujarogwa bado eh? Mimi naona hujarogwa. Sasa mimi nataka huyo mke wako wewe au demu wako wewe akutafute urogwe, ndio utakapoona kama makombola yanaingia anafanya kazi au makombola anaishia hewani. Naomba mwambie demu wako sasa hivi akiniona anitafuti.
Thubutu.
Subutu, wewe tulia mwenyewe utaona utakapokuwa unapapatika kama umekunywa maji ya chemba. Utapapatika hatari, utaki utataka.
Neno moja kwa watoto wa 2000. Sasa hivi ndio headline yao. Una nini la kuambia watoto wa 2000 namna ambavyo posti zao kwenye Instagram?
Mimi mwenyewe na mtoto wa 2000, na mtoto wa 2000 pia yupo. Ni naye nimemzaa 2006.
Kwa hiyo nawaelewa watoto wa 2000 balaa, watoto wa 2000 wana tamaa. Watoto wa 2000 wana tamaa balaa. Yaani watoto wa 2000 hawaelewi, wamechizika, wamechanganyikiwa. Watoto wa 2000 wanataka mambo makubwa wakati wao wenyewe umri wao mdogo. Unataka mambo makubwa kupitiliza kwa sababu gani? Unaenda kuwa na mtu kwenye mahusiano, mtu ambaye baba mtu mzima, baba anayemzaa baba yako wewe mzazi, kisa unataka hela, unataka uvae upendeze, uende kwenye mahoteli makubwa upige photoshoot. Kusoma wewe hutaki tayari. Uzuri sawa wewe mzuri lakini umesoma? Kwa sababu elimu siku zote inaishi, uzuri unakuja unaisha, lakini elimu yako inabaki kwenye kichwa chako. Wewe mtoto wa 2000 usitaka kusoma, mtoto wa 2000 usiambiwa ukasikia, macho yako juu juu. Mtaani wewe wale madereva wote umemaliza wewe boda boda. Ueleweki, ushatoa mimba si chini ya mimba 50. Unachotegemea wewe unategemea kitu gani? Kuna mtoto wa 2000 tena hapa? Unajiona mtu mwanaume umemuoa mtoto mdogo wa 2000, unaenda kukutana na kitu kama mtu mzima alozaa watoto 12. Unajijua hapa sasa unaona sasa nimepigwa. Nimepigwa kwa sababu unamuona huyu ni mtoto mdogo. Haya, ngoja nimuoe mtoto mdogo nikae naye ndani tustiliane. Hapo hujaonja mkate wa chumba. Unaingia kuonja mkate wa chumba unakutana na mwenzio kishatumika muda mrefu. Yaani kama ni ndala ile kanda mbili ambayo imetoboka mpaka na kutoboka. Hamna kitu. Nikisema hivyo si unanielewa? Naelewa ninavyomaanisha. Hao ndio watoto wa 2000. Watulize mapepe, watulize akili zao. Wakitolewa out na bwana, umekutana naye mara ya kwanza, tuliza akili. Acha tamaa, unakula kama mchwa. Tulia. Ulafi ulafi wa ovyo ovyo acha. Kula simple, relax. Utakuta ndio maana nasema, yani sikiliza nikwambie. Kwanza kabisa, kwa mfano mtu ukishakuwa mwembamba, unajitakiwa ujimaintain ili usije ukanenepa ukanifikia mimi. Kwa sababu kurudi tena kwenye bodi yako ni ngumu. Umenielewa? Ndio utakapokuja kuitwa mshangazi kabla ya wakati wako. Kwa hiyo mtoto unatolewa out na mwanaume. Kila kitu unataka wewe kula. Kimepitishwa hiki mama unataka. Kimepitishwa kile mama unataka. Kumbe yule mwanaume pale yupo katika kutafuta na wanawake zake kama hao watatu. Anataka kutafuta pale yupi atakayenifaa mimi wa kuishi naye. Umenielewa? Wewe hujielewi mama. Imeletwa bia unakunywa nini? Nakunywa bia fulani mama umeifyeka. Nakunywa bia fulani mama umefyeka. Tamaki mtoto wa kike unakunywa kreti zima inahusu. Mtoto wa kike unakunywa kreti zima unalewa mpaka unapoteza fahamu. Mtoto wa kike unalewa mpaka unamchamba yule bwana alokutoa out. Unaanza kumtukana yule bwana kama unamjua wakati umemwona siku hiyo hiyo. Yule bwana hamu yote inakuja kumuisha kwa sababu gani? Unaenda kuzalilisha watu kwa sababu gani? Mtoto wa kike unapelekwa ndani ujielewe umepelekwa saa ngapi umezima. Ukifanywa vibaya. Wanaume wenyewe sasa hivi unawajua michezo yao kama samaki pande zote mbili. Mwisho wa siku ushafanywa vibaya tena umetelekezwa guest, ushachukuliwa mipicha. Mtoto wa kike kunywa kwa kipimo. Kwanza una ulazima gani mtoto wa 2000 ulewe? Mtoto bado mdogo unalewa, unacholewa wewe unalewa kitu gani? Mwingine mama mishisha mama. Anaivuta mishisha mpaka anaitoa sehemu mimoshi hata sehemu isiyotaka kutoka mimoshi. Mtoto wa 2000 kachanganyikiwa mama, kalanduka hatari. Jamani watoto wa 2000 mimi nawaambia kwa upendo, mimi kama mama yenu, mimi kama dada yenu, nawaambia japo tukiwaambia mnatudharau, tukikutana kama hivi mnatunyali, mnajifanya maisha mmeyapatia. Ndugu zanguni, mtakuja kufa bila kutimiza ndoto zenu. Sijui umenielewa? Mtakuja kufa kabla ya wakati wenu. Punguzeni tamaa, mna tamaa sana. Watoto wa 2000 mnachanika misamba kama kitu gani? Unachanika msamba kabla mtoto wa 2000 huwezi kujitunza. Ukikaa mguu umeupanua huku, mguu umeupanua huku. Ukikaa mtoto wa 2000 jibane. Unatakiwa ujibane, kunja miguu yako, jibalance mtoto wa 2000. Mimi naongea na nyinyi wadogo zangu, watoto wangu. Nimemaliza. Kama mna tamaa zenu nyingine mtaendelea, msiponisikiliza basi.
Aunty Lulu, zungumza na wamama walokuwa mtaani. Unamkuta mwanamke anakausha damu, ana blaki, ana sijui oya, ana kila aina ya mkopo. Lakini pia afanyi biashara ya namna yote. Kwa hiyo tuko anadaiwa vikoba, sijui kausha damu, nini, una nini la kuambia?
Mimi cha kuambia kwanza hawa wamama wa mtaani ambao wenye mikopo mingi, wenye michezo mingi, anachokifanya mtu akieleweki, mtu ana mume wake, mume amekaa ndani ametulia, anashangaa mivyombo, mama gari lishafika, mivyombo inabebwa tena inatolewa, inapopelekwa haijulikani. Baba watu kavumilia mpaka kachoka, mnawatia hatiani. Au wazee wenu, wanaume zenu wa ndani, mnawatia maradhi ya presha na kisukari kwa pamoja. Wazee wenu hawana amani, hawana furaha kwa sababu ya mikopo yenu. Mnawazalilisha watoto wenu kila watakapopita. Mtoto wa mama fulani yule, yule mama mwenye mikopo mingi yule, yule mama hivi. Huna wewe kipato chochote. Unachukua mikopo, hela unapeleka wapi? Kwa sababu unachukua mikopo, hauoni mtu kama umenunua gari. Unachukua mkopo, haionekani mtu kama umenunua nyumba. Unachukua mkopo, wewe huna cha maana, kuvaa yako unavaa manyavunyavu, unachokivaa kieleweki. Wewe unachukua mkopo unaenda kununua uchawi. Kama unaenda kununua uchawi tujue wewe mwanga. Sio, umenielewa? Unachukua mkopo huna cha maana, unachofanya watoto wako wanakula vitu havieleweki. Yaani zile hela tunataka kujua wewe unachukua mikopo kote, wewe unadaiwa madeni, hela unapeleka wapi?
Atuambie sasa hela anapeleka wapi? Maana sisi tunachomuona yani haeleweki. Nyumba yenyewe ya kupanga haeleweki, anachokifanya cha maendeleo hakuna. Anamtia madeni tu mtoto wa watu. Kwa sababu gani? Na sasa hivi mkioa wanawake muulize, mnaoa wanawake wengine wana mideni. Unamuoa mwanamke leo, kesho na kesho kutwa unashangaa kibanda chako ulichokijenga kinakuja kuchukulia kwa ile alama nyekundu ile ya X ile. Tayari mtu tayari kashakutia kwenye zahama. Kashachukua hati yako ya nyumba, kashaenda kuikopea mkopo, kashindwa kurudisha, hujui. Nyumba unakuta imetua X, shu umedondoka pressure, umefariki. Dunia ndugu zako washakusahau.
Okay, sawa. Kabla sijakuacha ukapumzike, kuna hili ambalo linaendelea sasa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Jacqueline Wolper na mume wake, naweza kusema alikuwa mume wake.
Hayo mapenzi jamani, hayo mapenzi.
Ujumbe wa yes, ujumbe ambao ameuandika.
Mimi nimesema hayo ni mapenzi jamani. Kwa hiyo kama mapenzi yakiisha jamani, riski ikiwa kwa mfano ndio imeisha, huwezi kuilazimisha, huwezi kuiforce, waachane tu kwa amani, kwa sababu wana watoto. Kesho na kesho kutwa mtoto huyu atataka kwenda kwa baba kumsalimia, huyu atataka kwenda kwa mama kumsalimia. Wazazi ndo kama hivyo hawaelewani, wasisikilize maneno ya watu. Kama wanaweza kumaliza tofauti zao wazimalize, kama hawawezi swala limeisha, kama mbwai mbwai vululu mvalala, liishe kwa usalama na amani, kimya kimya. Kuna vitu vingi wamevifanya jamani, enzi za mapenzi yao. Kwenye mapenzi kuna vitu vingi vinakuwa vinafanyika, sio sasa hivi tena watu hawaelewani ndio watu walishikie bango tena zea zea. Hapana, kuna vitu vingi wasione aibu. Kama wanaweza kumaliza tofauti zao wamalize. Mapenzi yanajengwa na hao na yanamalizwa na hao. Wawili wameshindwana, kila mtu ajua hamsini zake. Sisi sio shida zetu. Akipata mwanaume mwingine, sisi kama kawaida tutakata sare, michango tutatoa, kwenye shughuli tutaenda, tutatimbwilika. Nakwambia hatari, sio shida, sisi hatudaigi michango. Yaani sisi hatudai michango, sio kama mtu mwingine ndo amefanywa shughuli, mtu kakaa kwenye mwezi mmoja kwenye ndoa akatoa mchango wake, wameachana, naomba mchango wetu irudishwe. Sisi hatudai michango. Sisi akipata mtu mwingine tutatoa ile ile michango 500,000 milioni, sio shida zetu. Kukata misale sisi amana ndo maisha yetu hayo, sisi ndo tunayoishi.
Bado muda nao labda Wolper wa kuja kwako na kutaka kumlipua labda
Kama anamtaka hayo sasa, kama anamtaka mdogo wangu na ana imani na hivyo vitu, kwa sababu wengine hawana imani na hivi vitu. Kama yule bwana kamuelewa na anamtaka ndugu yangu Jackie, kama umemuelewa huyo bwana na unamtaka kweli na una nia naye ya dhati, kimya kimya. Yaani party inachezwa kimya kimya. Umenielewa? Yaani hiyo ni party ya kimya kimya. Tunamaliza show, tunamaliza mchezo kimya kimya. Yaani yule bwana atatatalika, yule atapapalika, yaani yule bwana unamkanyaga kwanza. Kuna dawa hiyo unamkanyaga tu unaenda kumzika. Yaani yule bwana kila kitu anatamani mtu yoyote.
unamlipua.
Yaani yule sio kulipuliwa, yule analogwa. Kuna kulipuliwa na kulogwa, yule analogwa. Hata mwanaume akiwa malaya kiasi gani, ukitaka kumtuliza kama unampenda, unamtuliza. Tatizo una imani na hivi vitu tunavyovifanya. Hivi vitu vinataka imani. Kama huna imani na hivi vitu ndugu yangu, basi tulia, tuseme tu riski imeisha basi. Kama imani unayo, njoo, sisi tupo, kilinge kipo. Kuloga sio shida zetu. Kupasua nazi njia panda Kariakoo sio shida zetu. Kwenda kumning'iniza mtu juu ya mti sio shida zetu. Kwenda kumzika kwenye makaburi sio shida zetu. Yaani tunacheza na sehemu zote hizo. Yaani unapotaka tunataka.
Limeisha hilo. Asante sana Aunty Lulu.